Na mtu anauliwa kinyama namna ile, inatia uchungu sana, inatia uchungu sana sana sana. Ukiangalia mtu anauliwa kama anauliwa nguruwe.
Kwanza pole sana kwa msiba, na pili ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na kwenye familia unasimama kama nani?
Asante. Mimi naitwa Bwana Joseph Masudi. Ndio.
Joseph Masudi, labda utuambie kwa kifupi taarifa ya msiba huu mzito ambao umebubujisha watu wengi machozi, ulipata ukiwa wapi, na baada ya kufika hapa nyumbani hali uliikutaje?
Kwa kweli nilikuwa nimelala, nilikuwa nimechoka sana. Ni muda wa saa 1 nilipigiwa simu na dada yangu, yeye anaishi Segerea na ni Kinyerezi. Akaniambia nyumbani kwa mdogo wako kunasadikika kwamba kuna majambazi wameingia na wamewaua shemeji na mdogo wako. Nikamwambia unasemaje? Akaniambia ndio hivyo. Akaambia mwambie na baba. Nikamwambia sawa, lakini kwa vile ni mwanaume nitaka nije nihakikishe kwamba kweli ni kweli hayo mambo yametokea. Nilichukua hatua, nilichukua pikipiki nikaja. Kuja nikakuta wananikataza nisiingie getini pale. Nikamwambia mimi huyu ni mdogo wangu, mtanikatazaje? Mwishoni wakaniruhusu nikaingia. Kuingia, nataka kuingia ndani, wakaambia huko usiingie. Nikazunguka kwa nyuma nikakuta dirisha limekatwa, upande kuko wazi. Wakaambia hamna, huruhusiwi kuingia. Mwishoni polisi walivyokuja tuliruhusiwa kuingia ndani mle. Kweli nilishuhudia mdogo wangu amechomwa na kitu kikali hapa kwenye moyo, na jeraha ni kubwa tu, na amelalia pochi. Hiyo pochi ilikuwa na funguo za dukani. Shemeji naye amefungwa kitambaa, miguu iko uvunguni mwa kitanda, na mashuka yale yote yale yametolewa, ndio amefanya kumsponge. Kwa kweli ni kitu sijawahi kukiona, ni kitu ambacho cha kinyama na cha kikatili. Na simu zake zilikuwa ziko chini pale. Basi polisi wakaanza kufanya ya kwao na wakaanza kuwahoji.
Kitu gani ambacho ulikifanya kama kaka wa marehemu baada ya kufika na kugundua kwamba mdogo wako amefariki dunia na shemeji yako pia?
Kitu nilichokifanya, nilitaka nitoe taarifa polisi. Walinisi wakaniambia hapa tulipo kuna mapolisi wapo, lakini walikuwa wamevaa nini?
Kiraia.
Kiraia, na watakuja muda si mrefu. Walinisi na waliniambia nisiguse chochote. Kwa hiyo nikawa mpole, nikawa nimetulia.
Hali ya watoto ulikutaje watoto?
Hali ya watoto, hawa watoto wengine ni wadogo, lakini hawakujua kwamba wao kama watoto wanavyojua, wao walikuwa wanaendelea kucheza. Labda wawili ndio walikuwa wanaonyesha simanzi kwamba kuna kitu ambacho kimetokea.
Labda kwa jinsi ambavyo wewe na mdogo wako marehemu mlivyokuwa karibu, hamna kitu chochote ambacho labda unadhani kwamba kimesababisha ije kutokea tukio la namna hiyo ambalo labda wewe kaka unafahamu?
Hapana. Mpaka sasa bado, mpaka sasa hivi walikuwa wanafanya uchunguzi bado.
Leo ni siku na baada ya kufanya uchunguzi mpaka muda huu unavyosema, kama familia, labda kuna lolote ambalo mmeambiwa na jeshi la polisi kuhusiana na hivyo vifo?
Hapana.
Na taratibu zikoje sasa kwa maana ya mwili wenyewe kufanyia postmortem na nyinyi kukabidhiwa kwa ajili ya kuweza kuwapumzisha wapendwa wenu?
Kwa leo nimetoka kule Kurasini. Walituambia mpaka kesho tunaweza tu wakatukabidhi kama mambo yataenda vizuri. Lakini kama hayataenda vizuri, basi mpaka hata Jumatatu tunaweza tukafanya safari kwenda kijijini baada ya kikao tutakachoongea.
Kwa hiyo bado mnasubiria ripoti ya polisi.
Tunasubiria ripoti ya polisi na kikao cha familia.
Neno lako kama kaka wa familia ni lipi kutokana na msiba huu mzito ambao upo kwenye familia yenu, kumpoteza mdogo lakini pia kumpoteza shemeji?
Mi wito wangu ni kwamba nafahamu kwamba serikali ina mkono mrefu. Mauaji kama haya ni mauaji mazito mno, yanasikitisha. Ukiangalia vitoto vile ni vidogo na mtu anauliwa kinyama namna ile, inatia uchungu sana, inatia uchungu sana sana sana. Ukiangalia mtu anauliwa kama anauliwa nguruwe, inasikitisha sana.
Pole sana. Pole sana. Ni msiba ambao umeweka majonzi kila ambaye unamuona hapa ana simanzi, kama unavyomuona kaka wa marehemu akiwa anabubujikwa na machozi ya uchungu. Lakini natamani kufahamu pia marehemu alikuwa na umri gani na wameacha watoto wangapi?
Marehemu alikuwa na umri wa miaka 46.
Na jina lake kamili ni nani?
Anaitwa Ali Hamadi.
Aitwa?
Ali Hamadi
Na alikuwa ni kijana wangapi kwenye familia yenu?
wa pili
Kati ya watoto wangapi?
kati ya watoto watano. Babake, mamake alifariki, aliwachwa kwa watoto watano, lakini baada ya hapo baba alioa mwanamke mwingine. Ndio.
Pole sana.